Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi umetupea ili tukaweze kujifunza neno lako kwa zaidi ya siku 5 sasa. Tunaomba msamaha mahali tumepungukiwa na mahali tumekosea kwa njia yoyote, hata tukiwa hapa katika shule hii. Tunaomba ututie nguvu tunapoenda kusikiliza neno lako, na hata kwa muda ambao tumebaki nao hapa ikuwe ni mibaraka kwetu na hata kwa shule hii. Neema yako iwe pamoja nasi sasa na milele, katika jina la Yesu tumeomba. Watoto wa Mungu, hii labda niweke chini, kwa sababu nikiishika tumezoea kuiweka lazima isipite. So kwa ufupi ni kwamba nataka niwakaribishe kwa mkutano. Naambiwa watapunguza pale. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha masaa haya kwa sababu ya neno ambalo liko mbele yetu, na kama tu vile tumeimba wimbo ule nambari 118 inatuambia turudi wapi? Nyumbani. Na kurudi nyumbani si mzuri kwa ule mtu ameenda mbali, anaporudi nyumbani baada ya muda fulani anakuja akiwa amefanya nini? Amefurahi. Tunakumbuka hadithi ya Yesu katika sura ya 15 ya Luka. Alitoa kisa cha mwana mpotevu ambaye alienda kwa siku nyingi, lakini Biblia inasema baba yake alikuwa anaangalia akitamani siku atakayorudi. Na pia alipokuwa anaangalia kwa geti siku moja, akatambua ya kwamba kijana wake amerudi, hata ingawaje alikuwa amesururika sana ama ameraruliwa sana ama amechakaa sana, alikuwa tayari kumpokea. Amen. Kwa hivyo nasi tunaporudi katika nyumbani kwa njia ya imani, kwa sababu ujumbe wetu katika kitabu cha Isaya, nani atatusomea Isaya ile 58? Kumbuka tumejenga mada yetu katika hiyo Isaya 18 58 fungu la 12. Tuanze kwa sehemu hiyo, inasema nini?
58:12 Isaia inasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Watu wako watapajenga mahali ambapo
palipokuwa ukiwa.
palipokuwa ukiwa,
Utainua misingi ya vizazi vingi,
watainua misingi ya vizazi vingi.
na utaitwa wenye kutengeneza mahali palipoporomoka na wenye kurejesha njia za kukalia.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale wanaorejesha mapito ya zamani, wanapoinua misingi ya kale, hawa ndio Mungu amewaita katika kanisa hili na matendo ya Mungu. Watu wa Mungu, leo tunaendelea na ile sehemu ya jana. Nilikuwa nasema kichwa ilikuwa inasema nini? Au attacking the mediator, ya kwamba kumshambulia ama shetani alikuwa amekuwa na mpango ya kumshambulia mpatanishi. Na mpatanishi huyo ni nani kati ya Mungu na wanadamu? Yesu. Kwa hivyo shetani, unajua, alisoma prophecies. Wakati tunafundishwa unabii hapa na kina Liki na mwalimu pia Nixon pamoja na kina Ben, shetani alisoma unabii na anatambua sana. Hata wakati Yesu alipokuwa anaenda kuzaliwa, shetani alijua wakati na saa, lakini wale watu waliokuwa na Biblia wakaanguka na akawaangusha. Hivyo hivyo shetani amesoma sana unabii na akagundua kwamba yule atakayeenda zaliwa, yule ambaye hizi kafara zinamlenga, huyo ndiye atakuja kamilisha na atanikanyaga. Leo tunataka kuangalia katika sura ya 11 kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 11 kinazungumzia habari ya ujenzi wa Babeli.
Babylon ya kwanza katika sura ya 11. Kwa hiyo ukifika hapo tulia tu, alafu nitakwambia. Nuhu alipotoka kwenye safina, Biblia inasema kwamba Nuhu akatoka kwenye safina, ni mawe imekiendea. Nuhu akatoka kwenye safina, na alipotoka kwenye safina, kitu cha kwanza alichofanya ni nini? Katika 8 fungu la 10, fungu la 20 kitabu cha Mwanzo. Nani atatusomea hapo? 8:20.
8:20.
Ehe.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Ndio. Ehe.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Ndio.
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
Ndio. Ehe. Tosha. Kwa hivyo kitu ambacho alichofanya Noa cha kwanza baada ya kutoka kwenye safina wakiwa wanane, alimtolea Mungu dhabihu. Na dhabihu hii ndio hiyo tu dhabihu ambayo ilikuwa inamlenga Yesu. Maana Biblia inasema alitoa kwa kila mnyama, alimwaga damu. Na pale alipokuwa anateketeza ile kafara, Biblia inasema harufu nzuri ikamfikia Baba, naye akaridhika na akaweka agano kwamba hataangamiza tena dunia kwa njia ya maji. Hii kafara ilikuwa inamlenga Yesu, ambaye leo ni kitabu gani katika New Testament inasema kwamba Yesu ni harufu katika ulimwengu huu ya kuwavuta wengi. Yeye tulipofundishwa hapa na mwalimu wa Biblia kwamba Kristo anatuvalisha, ama haki ya Kristo ndio inafanya tukubalike mbele za nani? Za Mungu. Kwa hiyo wanyama hao ambao Nuhu aliwatoa ili mridhisha Bwana, mpaka Bwana akaweka agano kwamba hataangamiza dunia. Kwa hiyo Nuhu akaendeleza mpango wa Mungu wa kuweza kutoa sehemu ya wanyama wale kuashiria Yesu ambaye angetolewa kama kafara. Lakini baada ya hao watu kuongezeka pale, watoto wake walipozaa, mnajua watoto wake walikuwa watatu wale vijana, eh? Walikuwa naitwa Shem, Ham na Japheth. The three sons waliishi pamoja na baba yao wakiendelea kumwabudu Mungu. Lakini tunaambiwa katika roho ya unabii kwamba katika kitabu hiki cha PP tunaendelea nayo 118.4, for a time the descendants of Noah continued to dwell among mountains where the ark had rested. As their numbers increased, wakati nambari yao iliongezeka, apostasy soon led to division. Those who desired to forget their creator and to cast off the restraint of his law felt a constant annoyance from the teaching and example of their God-fearing associates. And after a time, they decided to separate from the worshippers of God. Accordingly, they journeyed, wakasafiri, to the plain of Shinar on the banks of the river Euphrates. They were attracted by the beauty of the situation and the fertility of the soil, and upon this plain they determined to make their home. Hapa tunapata wale watu walipoongezeka kizazi cha huyu mzee anaitwa Nuhu. Baadaye kukatokea uasi. Wengine wakaanza tabia ile ile ya Kaini, wakaanza kumnung'unikia Mungu, wakaanza pia kukataa kufuata utaratibu wa kibingu, na wakajitenga na watu wa Mungu, wakaelekea katika the plain of Shinar.
Sehemu tambarari ya Shina. Na Biblia inasema kile walichoona huko ilikuwa the beauty, the fertile land na vitu vyote ambao vilivutia hawa. Wakajitenga na watu wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo wale watu wa Mungu waliokuwa waaminifu ambao ni kizazi cha Shem pamoja na Jafeth wakabaki pale mlimani pale. Lakini wachache ama wengi ambao walikuwa wa Ham wakasonga mbali na Mungu, wakaanza kujijengea mji pale. Watu wa Mungu, hivyo ndivyo hata wakati wetu ulivyo. Mara nyingi watu wengi ndio wanatoka katika mpango wa Mungu na kuanza mipango yao. Na wakati wowote unapotengana na watu wa Mungu, lazima uwe mwelekevu sana mahali unapoelekea. Hata wakati ambapo umepata ujumbe wa matengenezo kama huu, sijui kama wewe umewahi waza kwamba kila jambo linalokuja ambalo linakuvutia, iwe ni elimu, iwe ni kazi, iwe ni biashara, lazima kwanza uone hiyo biashara, hiyo elimu pamoja na kila kitu inaweza kukutoa katika mpango wa kuamwabudu Mungu wa kweli. Hapa vijana ndio wanaangukaga mtihani, na hata watu wengi hasa wanaume pia wanaposahau kwamba popote ambapo kunapatikana opportunity, je, unajiuliza, utaweza kujiuliza kitu cha kwanza, ninaweza kumpeleka huyu Yesu wangu huko? Ninaweza enda na yeye na nimwabudu? Je, nitapata nafasi ya kumwabudu Mungu katika nchi hii, katika biashara hii, katika masomo haya? Mara nyingi watu husahau, wanaangalia opportunities, wanaangalia the fertility, wanaangalia the beauty na wanasahau kama Yesu anaweza kuwa pale. Wakati ujumbe, unajua juzi huko Eldoret wamekuwa na kwa vyombo vya habari kumezungumziwa watoto wengi ambao walikuwa wanaenda Finland. Kwa sasa inasemekana Australia kuna sehemu ambao Wakalenjin wamejaa. Kweli hiyo? Na hata mwingine akaweka kwa mtandao tu mzaha akasema Kale walimpigia Ruto na wakahama wakaenda Australia. Hiyo ilikuwa ni ya mtandao. Lakini mimi nauliza, leo nafasi ikipatikana kwa kijana aende Qatar, seme Belen umepata nafasi, kasema mimi kulingana vile naona hii ni opportunity. Swali langu, unapofika huko utapata kumwabudu Mungu, utapata nafasi ya kufanya kazi na huku ukimwabudu Mungu wa mbinguni, ama utamezwa na urudi kama wewe ni kafiri? Ndio mzungu akasema, when the deal is over, think. Watu wa madescendant wa Noah, wale waliotengana na watu wa muabudu Mungu, walijipata katika the plain of Shinar, na pale wakaanza kujenga miji na wakaanza kumsahau Mungu aliyewaumba. Nilipokuwa kule Nanyuki, huko ndio nilipata ujumbe mara ya kwanza. Nilipata ujumbe huu kule Nanyuki mwaka wa 2001, nikiwa kijana miaka 26. Na nilipopata ujumbe huu, mimi sikuwa kwa kanisa lolote ambao unasema nilitoka hapa nikaenda hapa, lakini mbeleni nilikuwa kwa Katoliki na nyanya yangu, nikarudi kwa Full Gospel ya mama, nikaacha, nikatoka Chondoni, na wakale wakitoka Chondoni wanaenda dunia kwanza. Lakini wakati nilirudi nyumbani, sasa narudi kwa baba, nikarudi katika kanisa la Kiadventista. Na nilipoingia katika kanisa la Kiadventista, kwa sababu ya hamu na kutamani kumtumikia Mungu, nilifurahi, niliona kama nimefunguliwa macho. Na kwa sababu ya hiyo wokovu wangu, nikasikia hata kutangaza habari njema. Yule nilimfikishia kwanza baada ya kwenda kanisa the first day, alikuwa ni kijana mwenzangu ambaye tuliishi na yeye kwa miezi 7 nikitafuta kazi. Alikuwa anaitwa Steven Rongoe.
Na nilimuhubiria hiyo sabato nilipokuja, na next Sabbath tulikuwa na yeye kanisani Nanyuki Central. Nilifurahi sana na tulikaa na yeye pale, na kama unavyojua shetani ni mjanja. Mahali tulikuwa tumekaa na yeye, yeye alikuwa anafanya kazi kwa muhindi akichunga samaki pale na kulisha mbwa. Kwa hivyo kulikuwa na nafasi, ilikuwa compound kubwa tu inakaa bure. Kwa hivyo mimi aliniweza kunitunza pale. Lakini walikuwa wawili, mmoja alikataa ujumbe, lakini yeye akakubali. Wakati amekubali ujumbe huu, akasimamishwa kazi. Mungu naye ni ajabu, anaposimamishwa kazi, mimi nimeajiriwa kazi Flower Farm. Kwa hivyo nikahama, nikaenda kijiji inaitwa Liki. Na nilipokuwa kule nikamuhost yule rafiki yangu tena. Nikamwambia usijali, kwao iko mbali, ni milima inaitwa Ndai. Nikamwambia kuja tukae pamoja. Akaniambia hata nyumbani ni karibu, acha niende. Akaja, akaenda nyumbani, akarudi, akasoma driving school akikaa kwangu. Na tukaendelea kumwabudu Mungu na tukifurahia kusoma Biblia every day. New converts, mnajua vile wanakuwa na hamu ya kusoma kila wakati. Baadaye my brother alipomaliza course yake ya driving, kazi ilikuwa ngumu kupata, lakini alipoenda on and off aka apply ranch. Huko Nanyuki kuna ranches ambapo wazungu wanajenga kule ndani, alafu wanaingia wale wanyama kama ni hawa buffalo pamoja na zebra na wengine, ili watalii wakija wafanye nini? My brother kaniambia nimepata kazi. Wapi? Hiyo ranch sijui ilikuwa inaitwaje. Kitu nilikumbuka tu mara moja. Nikamwambia Steve, ukienda huko utaabudu wapi? Akaniambia huko nitajaribu tu vile ndakuwa nikifika. Nikamwambia mimi najua ni mbali kwa sababu ni zaidi ya kilomita 70 ndani. Kweli akapata kazi, akaendesha, kawa sasa ndiye yeye ndiye anapeleka hizi Land Cruiser. Sio ya watalii, lakini kuna wanyama wanalisha huko. Sasa alikuwa anabeba mzigo na kwenda. Mara nyingi alikuwa anafanya huko ndani kutembeza hawa wakubwa. My brother akafanya hiyo kazi mwaka wa kwanza, hakukanyaga kanisa tena. Nikawa na huzuni. Alipokuja mwaka wa pili akapata mimi nilibatizwa tayari na mimi ninaendelea kuwa pale. Akapata hata nilitoka kile kazi, mimi nimekuwa caretaker kanisani. Unajua nilifuta kazi ile ya flower farm, nikaajiriwa kwa compound ya kanisa ili nikarudie Mungu kabisa. Nipate, maana pale walikuwa nimekosa kwenda kwaya, nakosa nini. Nikasema hii siwezi kosa hii mikutano. Nikasikia wanasema wanataka caretaker, nika apply. Nikawacha fedha mingi nikakuja hapa. So alinipata kwa compound. Akaniambia unaendelea? Nimeuliza huko venye nilikuwa nakaa, nikaambia ulihamia kanisa. Nikamwambia tukae. Akaniambia naendelea huko lakini sikupata nafasi ya kuabudu. Na nataka ubatizo. Nikamwambia ubatizo ilifanyika na makambi kama last month. My brother akaniambia sasa nifanyeje? Nikamwambia sasa labda utai nyingine. Akaenda huko tena akakaa mwaka. Kurudi akakuta ubatizo ulipita. Hivi nakahuzunika. Nakumbuka kabisa. Kaamua kuoa kwa basi. Kaoa, pata mke, na wakati amepata mke sasa akaja akaniambia nataka kuwa serious. Nataka toka wapi? Ninaona mimi nimepotea. Na akagundua hiyo ni miaka 3 sasa 4 imeenda. Hata mimi nimepata mke. Mimi nimeoa. Mke wangu alikuwa amekuja nyumbani maana alikuwa ni mgonjwa mtoto wake. So alipokuja akaniambia, hata ananipigia simu akiwa hospitali. Akaniambia hawa ndio mke wangu, hata mimi nilikuwa namuona mara ya kwanza kupata mtoto, yeye alikuwa mgonjwa kidogo ya mkono. Ninaenda kuresign alafu nifanye clearance kule, nikuje tu, purpose ni moja, kuja nijiungane kumwabudu huyu Mungu. Nimeamua kazi. Kumbe shetani nasikia. Mimi nikamwambia na mimi karibu sana. Wakati alienda tena alidelay. Sijui nini ilimshika.
Mimi pale nikaona pia mke wangu ameenda nyumbani, hapa sina kazi ya muhimu, wacha hata mimi niende nyumbani sehemu ya kwetu. Sina contact ya huyo mtu, amekuwa mbali. Sasa ningemwambia kwa ufupi, wakati nilienda nyumbani the same day, huko ni mbali, kwa hivyo nilisafiri kufika saa 1 kamili jioni, sema na dakika 15, imebaki 300 meters, simu ikalia, kama huyu ni Susan kule Naibo. Ni related na huyo jamaa. Kaniambia Rakwe nyano Koech uko wapi? Unajua mtu akwambia uko wapi, unafikiria mara mbili. Kamwambia mimi nimetoka, nimebakisha in fact hatua chache niingie nyumbani kwetu, nimetoka Nanyuki. Kaniambia rafiki yako ameaga. Rafiki yako Rongoe ameaga. Aje? Kaniambia alikuwa anaendesha gari na mzungu, kafika mahali kama ni hata taka, kasimamisha tu gari na brakes na akaangukia steering, ikawa maisha yake. Wakale hapo wanasemaga aliwekewa kitu juu. Lakini kwa ufupi, hivyo ndivyo maisha ya huyu rafiki yangu Steve Rongoe ilienda. Nilihuzunika. Nilihuzunika sana wapendwa. Nilihuzunika maana ni mtu tulianza na yeye safari, lakini alishikwa, shetani akamdileisha, akampumbaza katika hali hiyo, na hatimaye akamuua wakati anataka kufanya uamuzi. Na kweli tulipofuatilia, sema alikuwa anafanya mambo kule kuresign, alikuwa ameandika barua, ilikuwa inapitia kwa process, alikuwa anafanya clearance, lakini shetani akamchukulia mapema. Watu wa Mungu, nilikuwa nasoma habari hii ya watu kujitenga na watu wa Mungu. Ndio mimi nakwambia wakati wowote unatafuta kitu na kufaidika ama unatafuta opportunity. Je, umewahi jiuliza kitu cha kwanza, nitaenda na Mungu? Na kama hata hiyo kitu ni nzuri aje, lakini huwezi pata nafasi ya kumwabudu huyu Mungu, afadhali uache na umwabudu Mungu wa kweli. Kwa hivyo kwa ufupi, tunapoendelea kwa sababu ya muda wetu, wale watu walioenda ile the plain of Shinar walikuwa waasi waliokatana na wakatengana na watu wa Mungu. Na nakwambia walipofika kule wakiongozwa na Nimrod. Nimrod akiwa ni mtoto wa Kushi. Kushi alikuwa mtoto wa Ham. Ham alikuwa mtoto wa Noah. Kwa hivyo huyu ambaye ni descendant wa huyu Ham akaanza kujenga miji kinyume na mapenzi ya Mungu. Unajua si mapenzi ya Mungu watu kuishi kwenye miji. Na ndio unasikia katika last day events utasomewa na walimu hao, inasema out of cities. Lakini huyu mjenzi wa miji utamsoma katika hiyo kitabu cha Mwanzo 9 unapoelekea pale unapata yeye ndiye alijenga miji mpaka Ninawi mpaka Babilonio, na alikuwa mtu shujaa mwindaji, akajenga. Na walipofika mahali wakawaza sasa kinyume na Mungu. Mungu amesema endeleeni mfanye nini? Mkazae na mtawanyike. Wao wakasema no, sisi hatuwezi kutawanyika, sisi tutajenga mnara tuende tupate huyu Mungu huko juu, kwa sababu tunajua tumefanya dhambi na hivi karibuni huyu Mungu atakasirika na atatumaliza tena kupitia kwa gharika. Kabla hajatumaliza, waje tumpate huko juu. Yes. Walikuwa wanatafuta njia ya kujiokoa. Hivyo ndivyo Babylon, Tower of Babylon ilijengwa. Ilikuwa ni kujengwa kwa nini? You know, let me tell you. Si ati wenye dhambi hawajuagi wamefanya dhambi na wamepitisha kiwango. Those people knew tuko katika hali ya hatari na Mungu amekasirika, lakini badala warejee kwa Mungu kwa njia iliyo sawa, wakaamua kama mbaya mbaya tutaenda. Na Biblia inasema hekima ya mwanadamu, wakajenga vile matofali, wakaenda ghorofa ya kwanza, hiyo utajisomea tu pale, wakaenda wakaenda wakaenda, kufika katikati sasa, walipojenga nusu wakasema now let us build Tengeneze sehemu yetu sisi wakubwa ambao tulidesign room yetu, ofisi zetu, na tuweke miungu yetu hapa. Tayari walikuwa wameanza kuomba miungu. Na wacha niwaambie, Mwokozi alikuwa amewachwa. Na ukisoma hapa mbele, ninapowasomea hapa kwa haraka katika hiyo PP 120 now, paragraph 120 paragraph 3, Satan was seeking to bring contempt upon the sacrificial offering that prefigured the death of Christ. Shetani alikuwa anatafuta njia ya kuondoa hizi kafara iliyo ilikuwa inalenga kifo cha nani? Kristo. And as the minds of the people were darkened by idolatry, vile walikuwa wamepatwa na giza kwa sababu ya ibada ya sanamu, he led them to counterfeit this offering and sacrifice their offering and sacrifice their own children upon the altars of their gods. As men turned away from God, the divine attributes, justice, purity, and love were supplanted by oppression, violence, and brutal. Ya kwamba shetani aliwaelekeza hawa watu kuacha ibada ya kweli na kutoa kafara iliyokuwa inamlenga nani? Kristo, na akaanza kutoa watoto wao wenyewe kati juu ya madhabahu. Nafikiri unaweza kujisomea. Walianza kutoa kafara watoto wao. Walifikia sehemu ambayo sasa wameomba miungu yao, wakatoa kafara kwa hizi miungu hata na watoto wao wenyewe, badala watoe wanyama ambao Mungu aliwaelekeza. Hapo ndio walikuwa wamefikia. The counterfeit attacking the mediator. Shetani hakuwa na kitu kingine hata kuwatenga kutoka kule ile milima ya ambapo ile safina ilishuka na kuacha kina Shem na Japheth huko ama descendant dawa na kujitenga. Shetani alitaka kuwaondoa kwanza ili waende waanze ibada ambayo ilikuwa tofauti. Wacha niwaambie kitu. Hivyo ndivyo shetani alishikilia kanisa la Kiadventista. Aliitoa kwenye misingi. Kisoma hiyo tutasomewa na wapendwa hapa. Kisoma 2SM 204. Inasema kwamba shetani alipanga vizuri sana jinsi atakavyobadilisha ibada ya kanisa wa Sabato. Na akaanza kwa kubadilisha mambo one by one. Kawapeleka mbali ili waweze kubadilisha hata imani ya kweli kwa kuleta vitabu bandia, utaratibu wa kule kutunza Sabato, akawapeleka moja kwa moja mpaka wakabadilisha Mungu wanayemwabudu. Shetani anatoa watu katika njia ili kuleta ibada ambayo itamtukuza yeye. Akapata nafasi katika hiyo the plain of Shinar. Akapata nafasi katika hiyo nchi tambarare ya Shinari, na wakaanza ibada ambayo ilikuwa kinyume na Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu, nataka kumalizia kwa kusema nini? Leo hii the same same quotation kutoka Dada White. Unapofika chini pale, ukipata nafasi utajisomea yote katika 123 now, paragraph 124 paragraph 1. Mahali nasema in the professedly Christian world, katika ulimwengu wa kidini wa sasa, many turn away from the plain teaching of the Bible and build up a creed from human speculation and pleasing fables, and they point to their tower as a way to climb up to heaven. Nasikia maneno haya ya kwamba ulimwengu wa sasa wa kidini wanaacha mafundisho ya kweli ya Biblia na kuelekea kwa creed. Creed ni nini? Mwongozo wa kanisa, kanuni ya kanisa, mafundisho ya kanisa.
Na wanaelekeza watu kwa hiyo creed kama ile tower na kusema hapa ndipo penye wokovu wetu. Acha niwaambie, kanisa la Kiadventista la kwanza halikuwa na kanuni. Na walikataa kanuni kwa nini? Tutasomewa na walimu hawa. Kwa sababu walisema kanuni ni njia moja ya kuanguka, maana utakapokuwa na kanuni, mara ya pili hiyo kanuni itakuwa njia ya kuweza kutest naye watu katika fellowship, na dakika ya mwisho itatumika kuwaondoa watu. Leo hii wale wameondolewa na wale wametoka katika kanisa la Kiadventista kuja hapa, hawakuondolewa kwa Biblia, hawakutengwa kwa sababu ya maandiko, waliambiwa wamekosea kanuni. Na hizi ndizo inamulikwa, inaangaliwa kama vile tumesoma ya kwamba hii ndiyo hiyo makanuni nyingi za makanisa madhehebu mbalimbali, ndio the tower ambao watu wamejijengea na wanasema tunaenda mbinguni. Sikia tunapomalizia. If the professed followers of Christ will accept God's standard, it will bring them into unity. But so long as human wisdom is exalted above his holy word, there will be division and dissension. The existing confusion of conflicting creeds and sects is 50 represented by the term Babylon, which prophecy, Revelation 14:8, 18:2, applies to the world-loving churches of the last day. Hii utengano huko kwa wale ambao wanasema hatuwezi kutengana, imesemekana utengano utakuwepo tu, hakuna umoja hadi wakati ambapo watu watakubali the standard ama Biblia hiyo ndio the standard of their faith. Lakini wakati bado watu wanashikilia hizi creed, hakuna kule kuwa na umoja katika Ukristo hadi wakati ambapo watu watakubali. Na hii ndio jina Babiloni inapatikana katika Ufunuo 14. Nani atatusomea Ufunuo 14 fungu la 8 na mwingine afungue 14 hiyo fungu la pili? The term Babylon imerudiwa katika kitabu cha Ufunuo. Kwa nini? Kwa nini hiyo jina la Babylon linazungumziwa? Linalenga Babylon ile ya kwanza iliyoanza pale. Inasemaje?
14 mstari wa 8. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Akasema nini? Umeanguka, umeanguka Babeli.
mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Endelea.
Mstari wa 9
Enda sasa 18:2.
Inasema, akalia kwa sauti kuu akisema,
Huyo malaika akalia kwa sauti akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani
ndio imekuwa mashikani ya shetani.
na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Ndio. Endelea mpaka 4.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Endelea. Endelea.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Sasa sauti nyingine ikatoka mbinguni ikasema nini?
tokeni kwake enyi watu wangu,
Tokeni kwake enyi watu wangu,
enyi watu, msishiriki dhambi zake,
msishiriki dhambi zake,
wala msipokee mapigo yake.
wala msipokee mapigo yake. Biblia inakwambia history repeats itself. Angalia vile inajirudia. Wakati wale builders of Babel walipokuwa wanajenga, dhambi yao ilifika wapi? Na Mungu akashuka kuinvestigate what was going on. Na ilipoinvestigatiwa ikaonekana hakika itaanguka.
Ukisoma hadithi hiyo utasikia Mungu alipiga tu kwa radi ikakatika nusu ya hiyo Babylonian Tower, na baadaye akawachafua kwa ndimi wakakubali kutawanyika. Leo hii katika ujumbe wa malaika watatu, Biblia inasema kwamba ujumbe wa malaika wa pili utarudiwa katika siku ya mwisho, na ujumbe huu utahubiriwa kwa nguvu ukiambia watu watoke Babiloni. Kwa maana dhambi ya hizi dini ambazo zimeleta fables ama mafundisho ambayo ni kinyume cha Biblia kimefika wapi? Mbinguni. Na kabla Mungu hajaamua kuleta hukumu, anasema neno moja tu, tokeni kwake enyi watu wangu. Bwana asifiwe. Mambo ya kutoka ni ujumbe wa Mungu. Wacha niwaambie, hakuna yule amewahi itwa katika ukweli na akabakia mahali hapo. Abrahamu baada ya kutawanyika kwa watu, Mungu alimchagua, lakini kabla hajambariki, kabla hajamfundisha chochote, aliambia toka kwenu pamoja na jamaa yako, nikupeleke mahali nitakuonyesha. Lazima akutenge na wale watu ambao wanaabudu ibada bandia, ndio akubariki unaposhikana na wale wanamwabudu Mungu wako. Every time kutoka imekuwepo. Hata wakati wa matengenezo kina Martin Luther ilibidi watoke katika kanisa la Kirumi ili Mungu aweze kuwapa ujumbe wa kuhubiri. Coming out is a must for those who want to worship a one true God. Jioni ya leo ama mchana wa leo, nataka tuweze kuimba ule wimbo namba 118. Tunaposimama na wimbo namba 118, swali langu ni kuu ni lili. Biblia inaposema tokeni, tunahitajika kuestate ama kuzidi kubakia pale? 118 Chorister, tunaposimama inatuambia toka kabisa, sasa narudi, nikawia dhambini, Bwana narudi, narudi nyumbani kweli, ima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Wakati napoimba wimbo stanza ya pili, labda kuna yule ambaye anaona ni wakati wa kutoka sasa. Ndani anze na wale ambao wanasema mimi ninataka kutoka kwa sababu nataka kutii sauti ya Mungu. Haujakuwa ukitoka fuli, lakini sasa umeona umuhimu ya kutoka na kumwabudu huyo Mungu. Ningeomba uje tuweze kuomba pamoja. Wale wanasema mimi nimekuwa hapa na pale, ninajua wengi jinsi tulivyoingia, tulitubaa mpaka wakati katufika. Ombi langu ni kwamba kuna yule leo anasema mimi sasa natoka na kujitenga kabisa na kurudi kwa Mungu wa kweli ni mwabudu. Haijalishi utakuwa peke yako kama Abrahamu, lakini urudi kwa Mungu wako. Naomba ukuje. Na wakati huo huo kuna wale basi wanasema na sisi, mimi nilitoka, lakini sasa nataka kuonyesha kwa njia pekee, kwa njia ya ubatizo niweze tena kubatizwa, kwa sababu kiapo changu pale niliapishwa kwa miungu watatu, kwa Sababu hiyo ndio kiapo cha kwanza unapovua. Leo unasema no, mimi sasa nataka kuzika hiyo na nizaliwe upya kwa njia ya ubatizo, maana kutakuwa na ubatizo after this. Tokea mara moja ili tuweze kuomba unapofanya uamuzi wako. Tutakapomaliza wimbo wote, tuendelee, tutaomba. Wimbo namba 2. Nikasusurika sasa. Amen. Karibuni. Bwana narudi, nyumbani kweli daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, nimechoka maovuni, sasa narudi, pendo lako lanivuta. Kweli narudi, narudi nyumbani, kweli daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, ndilo tumaini langu, sasa narudi, Yesu alinifilia. Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, damu yako yanitosha. Sasa narudi, unioshe kenye kenye. Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Asante sana, tunashukuru kabisa kwa vile Mungu ameona vyema aweze kujitia watu wake kwa wakati huu. Nafahamu kwamba wengine kama bado tuko hapo tunafanya uamuzi, Mungu awaelekeze katika uamuzi ulio bora, kwa sababu hatuna muda tena katika ulimwengu. Tengeneza mambo ya kwako, naye Mungu atakubariki na uweze kutana na Kristo wakati wowote. Nataka tuombe. Tutapiga magoti kwa ajili ya kuombea hawa na pia kuombea wale ambao wamebaki. Baba na Mungu wetu,
Jina lako litukuzwe tena, kwa sababu ulisema wazi kwamba kama vile mvua inanyesha na kwa hakika halitarudi bure, bali tunaona majani yanamea na yanakuwa. Vivyo hivyo na neno lako pia halitaenda bure, bali litazaa matokeo ambayo yatakutukuza. Baba, watoto wako wameona ni vyema wafanye uamuzi. Wengine wamefanya uamuzi ili kutoka katika uongo na kuingia katika ukweli. Wengine wameona wameingia, lakini wanataka kabisa Baba kufanywa upya tena kwa kuzaliwa ndani yako. Asante Kristo kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wewe ndiye ulikuwa wa kwanza kujitenga na kanisa la Wayahudi walipokataa ukweli uliokuja nao. Na Baba, ukapata watu waliokuwa tayari pia kuachana na sinagogi japo ilikuwa na starehe zake na kukufuata Kristo, na ukasema hawa kikundi kidogo wasijali, kwa sababu ufalme Mungu Baba ameona vyema kuwapa ufalme. Tazama kikundi hiki pia wamejitenga kwa sababu wanataka Mungu kukuabudu na wangetaka Baba kukutolea kafara ambayo ni ya haki, na wangetaka Yesu aendelee kuwa mpatanishi kati yetu sisi na wewe Mungu wa pekee. Na hivyo basi wamejiweka katika position ya kutaka kubatizwa ili waweze kufanya mambo yote mapya. Jina lako litukuzwe. Wajalie kusimama, na tunapopanga ili waweze kuzaliwa upya, Mungu umeahidi Roho wako Mtakatifu ambaye atawaongoza na kuwakumbusha yote na hata kuwaelekeza hadi watakapokutana nawe Kristo utakaporejea. Tubariki mchana wa leo na hata kwa vipindi vingine vingi. Jina lako litukuzwe katika Kristo tumeomba na kuamini.